Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, the week haijakuwa sawa, like wiki imekuwa na a lot of things that zimekuwa zikifanyika, na kupitia some of the things that zimekuwa zikifanyika pale hivyo kwenye mtandaoni, some of the things zimeweza kuacha mafans wakiwa na ushangao sana, na pia kuna some of the things that hadi saizi mafans bado wanataka kujua ni nini inafanyika ama ni nini iliweza kufanya this and this ikaweza kufanyika. Tukiachana na story ya Obinna and also Dem wa Facebook, because hiyo story imekuwa ikichachisha sana pale hivyo kwenye mtandaoni. After the statement that Baby aliweza kuleta kwenye mtandaoni, Obinna akaleta yake kidogo kidogo, pia Baba County akaweza kuleta yake. Niliona a lot of reactions by the way, even for the video that Baba County aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake. After kushare ile video, nimeweza kuona a lot of reactions because of some of the things that Baba County aliweza kubonga pale hivyo kwenye ile video. Na kupitia the video that Baba County aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, kuna some of the mafans wenye walikuwa wanauliza that mbona angekuja before Baby abonge, ama mbona angekuja before Oga Obinna abonge aseme hizi vitu zote. Unajua saa zingine pia something that tunafaa kujua, saa zingine mtu anangojaga like the people wenye pengine wanajua the story waongee kwanza, because pia Baba County, kusema tu kweli guys, tukikuwa tu watu real, kusema kweli Baba County angekuja aanze kubonga hii story before Obinna abonge au before Baby abonge, haingekuwa poa, like haingeleta ile photo fiti by the way, kusema kweli, yeah. But kenye like yes, Baba County ameongea, ametoa pia maoni yake the way pia anaona the picture after the stories ziliweza kutambaa pale hivyo kwenye mtandaoni. Na guys, nakumbuka by the way, tukirudi tu nyuma kidogo, after the weekly show iliweza kustopishwa, tunakumbuka tu the first like venye tu Baby and Obinna waliweza kustop the weekly show, the first person mwenye aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kuweza kutupea some information about the weekly show, though hakutuambia like imeweza kuisha, aliweza tu kutuambia that iliweza kupoziwa, yeah. Na pia hakuweza kutupea details zote, because pia kuna some of the things that huwezi jua, wewe unaweza pewa tu juu juu, because the person mwenye alikuwa anafanya the weekly show ilikuwa Obinna and Baby. Na pia tukiangalia tu hii story vizuri, before niingie into details kwa the main things that nataka niwaambie, tukiangalia hii story vizuri guys, something that Baby aliweza kubonga kwenye mtandaoni haikuwa kitu ingine mbaya vile. Even something that Obinna pia aliweza kukuja kubonga after Baby ameweza kubonga, pia haikuwa kitu mbaya, na ilikuwa inaonyesha that these two people something that waliweza kuketi, because kila kitu ndio ifanyike guys, lazima tujue tu like kila kitu ndio ifanyike, lazima au kama ni watu wawili wanabongelewa, lazima waliketi chini ndio kitu fulani ifanyike. Na ndio mimi niko sure ndio Baby aende kwenye ile interview aweze kufunguka, lazima aliweza kuuliza Obinna kama ni vizuri aweze kuenda kwenye mtandaoni abonge zile mastori, because niko sure na mimi najua Baby ni mtu mwenye I don't think kama anaweza kuja kwenye mtandaoni aanze kubonga some stuff zenye najua like hii nikibonga italeta noma. Sidhani kama anaweza kuja kuongea hizo vitu kama hajauliza Obinna, yeah. Na ukiangalia the response za Obinna after Baby aliweza kubonga ile story, like pia alikuwa na defend Baby, like hakukuja like hakuwa anaonyesha like ile kitu imemguza sana, but alikuwa anajaribu kuweka watu like kuweka watu ili kuwezesha watu kuweza kujua kila kitu yenye iliweza kufanyika, because unajua mambo zinakuanga mingi kwenye mtandaoni na kuna some of the things usipoweka wazi ama usipowaambia watu like kupea watu kila step by step like wajue ilifanyika hivi ikaenda hivi, inafanyanga like watu wanabaki wakiona like huyu mtu ni mbaya, huyu mwingine ni mzuri. Because guys, mmeona after Baby aliweza kutoa zile ma details pale hivyo kwenye interview after kubonga zile ma stuff and also after Obinna kuweza kurespond, iliweza kuleta noma kiasi, like yeah, ilileta noma by the way, ilileta noma mbaya. Na mimi saa zingine nasemanga that hii kitu nawaambia guys kila time.
Some of the things that zinafanyika kwenye mtandaoni isiwahi fanya like tuanze kuchukia fulani, like tuchukie Baby, tuchukie Obinna, no. Tunawapenda wote na tulishasema tunawasupport, tunafaa kuendelea kwa support. Some of the things that zinakuja kwenye mtandaoni isifanye like zitutenge, like tuseme that sasa nyinyi timu Obinna, sasa nyinyi team Baby, yani like sisi wote tushikane the way tulikuwa tunashikana au watu wakifanya job pamoja, like kama ni kwa support tuwa support manze, na venye tulikuwa tunawa support tu before manze. Yeah, because kwenye mtandao there's a lot of things, na hii story imeweza kuchanganya watu because guys, hata nyinyi mkifuatilia hii story vizuri sorry guys, sauti ni kama inataka kwenda. Ukifuatilia hii story vizuri, something that Baby aliweza kusema, something that Obinna aliweza kureply, na something that pia Baba County aliweza kusema. Hizi mastori ni different, kila mtu ako na story yake, so ina mean that hii story ni long, like hii story kuna chapters mingi, yeah. Na mulisikia Obinna aliweza kusema that pia yeye lazima aende kwa Alex Mwakideu aweze kufunguka ama aweze kutoa receipts zenye ako nazo, yeah. Because pia mulisikia pale hivyo Andrew aliweza kuguzishwa pale hivyo, the former manager wa Dem wa Facebook, na after Andrew aliweza kuguzishwa pale jina yake, aliweza kutokelezea kwenye mtandaoni na the response za Andrew ziliweza kushtua sana pia watu, because the way aliweza kurespond ilikuwa inaonyesha that kuna something that pengine hakuweza kutuweka wazi hiyo time yenye alikuwa ana work na Baby, ama kuna something that pengine Obinna aliweza kumshow about Baby, ama anajua about Baby and Obinna na hakuwa anataka tujue. So there's a lot of things that zinaendelea kwenye mtandaoni, na mlisikia something that Baba County aliweza kufunguka pale hivyo na pia kuweza kusema about Baby and also Oga Obinna, because Baba County alikuwa close friend wa Baby, pia close friend wa Oga Obinna. Na nakumbuka pia kwenye interview Baby aliweza kuulizwa kama Baba County pia aliweza kumguzishia mbona aliweza kutoka pale hivyo kwenye Obinna TV, but Baby alisema that yeye hajaibonga na Baba County anything about Obinna na ni mbona aliweza kutoka. Mambo ni mob na nitakuwa nawapa new updates about new things, yeah, because najua hii story by that hii story ni long, yeah. I think maybe kuna some of the things that pengine anacheza chini ya maji, pia Obinna anacheza chini ya maji na pia Baba County anacheza chini ya maji. But saizi kenye naweza waambia, tuendelee kusupport Baby, tuendelee kusupport Obinna na tuendelee kusupport Baba County. Mtu yote mwenye anajituma pale hivyo nje, tuendelee kwa support. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.